Hello, hello, habari, karibu sana na I hope uko poa kabisa. Mimi kwa majina mazuri naitwa Omar Qullatain Abdullah na ni specialize kwenye masuala ya afya, ni specialize ni mshauri wa masuala ya afya na niko hapa leo kuweza kupa suluhisho la kudumu kwenye swala zima la upunguzaji wa uzito, kuondosha kitambi, lakini pamoja na manyama zembe. Kwa sababu naamini kabisa unawezekana umeshajaribu vitu vingi sana kwa ajili ya kuweza kutaka kupungua, lakini haukupata suluhisho zuri la kuweza kupungua. Lakini leo niko hapa kukupa tumaini, niko hapa kukuonyesha njia sahihi ambayo ukiweza kuitumia itaweza kukusaidia kuweza kupunguza uzito, nyama, lakini pia na mwili wako kuwa uko vizuri. Mi kwanza kabisa ningependa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia uhai, uzima na kukutana kwa pamoja, kwa sababu naamini kabisa Mwenyezi Mungu ana makusudio yake kutanisha kwa pamoja. Ndio maana leo tukakutana tukiweza kusikilizana kwenye hichi habari njema ambayo alitaka uweze kuisikia na iweze kubadili maisha yako. Sasa kwenye swala zima la changamoto ya uzito ama unene ama kitambi, ni changamoto ambayo imekuwa inawatesa watu wengi na tathmini zinatisha kwa sababu kila leo zinaongezeka. Tumeshapoteza watu wengi duniani, lakini pia tumeshapoteza watu wengi katika masuala mazima ya masuala ya maisha yetu kwa sababu tu ya huo uzito. Sasa inasababishwa na nini uzito? Kwa leo ndo mada yetu ambayo nataka nikufahamishe kwa upana zaidi uweze kuelewa vitu gani vya msingi vinatakiwa kuweza kufanya ili uweze kupungua na kuweza kuweka mwili wako ukiwa na afya nzuri. Sasa kabla hatujaenda kujua, kwa sababu najua hili ni lengo na kupunguza uzito ni lengo, kuondosha kitambi ni lengo, na lengo lolote linakuwa lina sababu. Najua una sababu nyingi zinazokufanya we kama wewe unataka kuweza kupunguza uzito, na ndio maana leo hii umechukua muda wako wa thamani kunitafuta kutaka kujua namna gani una uwezo wa kuweza kupungua au una uwezo wa kuweza kuondosha hiyo changamoto ya kitambi ambayo uko nayo. Sasa kabla kwenda kujua namna gani ya kuweza kupungua, ni lazima tujue sababu zinazopelekea uzito kupitiliza, sababu zinazopelekea mtu kuweza kupata haya manyama, mafuta mafuta mingi mwilini. Sababu ziko nyingi, na sababu ya kwanza ni msongo wa mawazo. Mawazo haya yanafanya unenepe na mawazo haya yanafanya uweze kupungua. Kwa sababu ziko nyingi, ya kwanza hiyo tunaweza kusema ni mawazo, lakini pia kukosa usingizi. Unaweza kuona ni kitu kidogo, lakini ina hii pointi na vitu vingi vya msingi vya kukufanya kuweza kunenepa. Kwa kukosa usingizi, lakini pia unywaji wa pombe na hivi ulaji wa vyakula vya viwanda. Kwa hiyo hii pia inasaidia kuweza mtu kuongeza mwili kama kunenepa, lakini pia kutozingatia lishe sahihi. Na hapa kuna shida nyingi kwa watu, kutozingatia lishe sahihi. Vyakula ambavyo tunavyokula vingi vinachangia kuongeza pia uzito katika mwili, lakini pia ulaji wa vyakula vya wanga, sukari ama vyakula vya chumvi nyingi, pia hivi vinasaidia pia kwa ajili ya kuweza mtu kuongezeka kwa mwili. Lakini pia kutofanya mazoezi inachangia kwa kiasi kikubwa mno pia kuongezeka kwa mwili, lakini pia na changamoto nyingine zinakuwa ni za urithi, lakini hizi ni changamoto ambazo zipo, lakini hata kama uko mwili wa urithi bado una uwezo wa kuweza kupungua. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa sababu zinazopelekea mtu kuweza kuwa kitambi, mtu kuweza kupata uzito ama kuwa mnene. Sasa hizi sababu zina mashiko yake. Na kwa nini unanenepa? Kwa sababu tathmini zinasema takriban asilimia, yani takwimu zinasema asilimia 80 sasa hivi ya watu duniani wanasumbuka kujua namna gani ya kuweza kupunguza uzito. Sasa na tathmini pia zinazungumza kila penye watu 100 pana watu 30 wana uzito kupindukia. Kwa hiyo kila penye watu 10 ambao unafahamu, leo kuna watu watatu ambao wana uzito kupindukia wanataka kuweza kupungua. Na pia ndio maana tunaambiwa changamoto yote ya uzito, kitambi inakuja kwanza kutokana na hii lifestyle ya mazingira ambayo tuko nayo, maisha ambayo tuko nayo sasa hivi, vyakula ambavyo tunavitumia sasa hivi ndio vinapelekea kwa kiasi kikubwa mno kuweza kuongezeka kwa uzito ama kuweza kupata changamoto ya vitambi na vitu vingine. Sasa inakuwaje sasa? Kwa sababu mara nyingi ukiangalia mazingira ambayo tuko nayo kwenye lifestyle, tunavuta moshi wa magari, moshi wa matakataka, moshi wa kupikia, mtu kwa kaa tabia mbaya anavuta masigara, ukivuta umoshi tunaingiza taka mwilini. Kwa lugha mbaya tunasema ni sumu.
Ili tuweze kufahamia, lakini tunakuwa tunaita hizi tunaingiza taka mwilini. Kwa hiyo kupitia harufu ya kupitia moshi ambao tunaovuta, hewa ambayo tunaivuta inachangia kwa kiasi kikubwa mno kuingiza hizi taka katika mwili. Unakaa na mtu labda ana tabia mbaya, anavuta masigara, ukivuta ule moshi unaathirika wewe zaidi kuliko hata yeye, kwa unapata kuingiza sumu kwa njia kama hiyo. Lakini pia kwenye vyakula ambavyo tunavila, Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi binadamu ametupa magrupu ya damu. Kuna watu wana group A ya damu, wengine group B ya damu, wengine group AB na wengine group O. Kwa hiyo kuna vyakula kila kwako ni dawa, kuna vyakula kila kwako ni sumu, na kuna vyakula kila havina matatizo yote. Lakini leo hii watu wengi tumekuwa hatujui magrupu ya damu yapi na vyakula gani ni sahihi kwetu. Unakuta mtu ameenda shughulini amekuta mishkaki, pweza na papia tu. Kumbe kuna vitu ukiviingiza katika mwili wako vinachangia kuongeza mwili, vinachangia kuharibu afya yako, vinachangia kuongeza mnuriko wa sumu au wa taka katika mwili. Sasa vyakula kama hivyo vingi tunakula kujaza tumbo, lakini virutubisho hakuna. Kwa hiyo utakuta hivyo machipsi tunayoyapenda, vinywaji ambavyo tunavitumia sasa hivi. Kuna watu ambao wanakula masuala ya mapombe, masuala ya vinywaji vya makemiko, masuala ya madawa, vitu kama hivyo vyote vinachangia. Vinywaji hivi ambavyo tunavitumia vinachangia kwa kiasi kikubwa mno kuingiza hizi taka mwilini. Sasa sometimes unaweza ukasema bwana, mimi nitakula matunda na mboga mboga. Hebu jaribu kufikiria matunda ambayo tunakula sasa hivi ni tofauti ya miaka 50 iliyopita. Mingi yanapigwa mbolea kali, yanapuliziwa madawa kiasi kwamba unakosa vile virutubisho kupitia hayo matunda. Tunasema ulimaji wa kisasa. Kuna baadhi ya mimi nishashuhudia matunda, yaani utakuta watu wanavyohifadhi, yanavyoivishwa, utakuta kuna vitu vinavyohifadhiwa zile mbolea zake, unakuta kabisa unasema hichi kitu mimi siendi kukila, lakini ndio watu wanafanya kibiashara. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kusema nitakula matunda nipate virutubisho, lakini still unajikuta unavikosa kupitia matunda ambayo tunakula sasa hivi. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia vinachangia kuingiza hizi sumu mwilini. Dawa tunazozitumia zinachangia kwa kiasi kikubwa mno kuingiza sumu. Na nikienda kutoa mfano kwenye hizi dawa za hospitali, unapokula dawa ina 100% chini ya mia ya chemical. Kwa unapokula ile 80% ya kemikali ile inakuwa inatoka baada ya masaa 24. 20% tu ndio inabakia katika mwili. Kwa unapokula asubuhi, jioni, usiku, hajafika masaa 24 unaendelea kula zile dawa, kule mnuriko wa sumu wa ile dawa unazidi kuongezeka na unakuwa mkubwa katika mwili wetu. Sasa ukijumlisha vitu vyote hivyo unajikuta sumu tunazipata kwa njia nyingi: vinywaji, hewa, dawa, matunda pia ambayo tunatumia. Sasa ukijumlisha stress za maisha ambayo tuko nazo, ukijumlisha kutofanya mazoezi, watu wengi tunajikalia tu ovyo na tunakaa hatufanyi mazoezi, na hii kukaa tu inasababisha vifo vingi, hii kukaa tu inasababisha magonjwa mengi, na hii kukaa tu zaidi ya masaa mawili matatu manne inaleta shida sana. Sasa hizo zote hizo ni njia ambazo zinatumika kuingiza hizo sumu. Sasa kikawaida, mnuriko kama huu wa takataka unapokuwa mkubwa katika mwili wetu unapelekea njia zetu za haja kubwa, inapelekea mafigo, ini, ngozi zinashindwa kuzitoa taka zote hizi zilizoingia kisawasawa. Kwa maana hiyo kunakuwa kunabaki na taka nyingi zinabaki wapi? Mwilini. Na taka yote inayobaki mwilini inakuwa ni rutuba kwa magonjwa, inakuwa ni rutuba kwa chanzo matatizo mengi katika mwili wetu. So ni muhimu sana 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 hizi taka kuzitoa ili isije zikaleta madhara zaidi, ukaja ukapata matatizo ambayo ni permanent baadaye katika maisha. Sasa hebu jaribu kufikiria lini uliochukua nafasi ya kuweza kuzitoa hizi sumu zilizoingia katika mwili wako, hizi taka zilizoingia katika mwili wako. Wakati tathmini zinatuambia kila penye kilo 20, kila penye kilo 20 unatakiwa uweze kupata lita 1 ya maji kwa ajili ya kuweza kuzitoa sumu mwilini. Kwa hiyo kwa mtu mwenye kilo 80 anatakiwa aweze kupata lita 4 za maji kwa siku moja, kwa sababu kila penye kilo 20 unatakiwa upate kilo 1. Kwa hiyo kila penye kama mtu ambaye kilo 90 au mtu mwenye kilo 100 anahitaji apate lita ngapi? Ni zaidi ya lita 5. Sasa hivi leo uwezo wa kuchukua lita 5 hiyo ya maji ukawa unakunywa kila siku utoko wapi? Ni ngumu sana. Kwa hiyo unajikuta ili mwili uweze kutoa sumu zake upate hizo. Sasa unakuta tuko bize, tuko bize kwa shughuli nyingi, kwa tunakosa kunywa maji ya kutosha kwa ajili ya kuweza kuzitoa hizo sumu. Kwa hiyo sasa ni lazima sasa tuweze kutafuta vitu vya kuweza kutusaidia kuweza kuhakikisha kutoa hizo sumu. Sasa ndo maana Forever Living Product wakakaa washauri wa afya Wakidesign package special ambayo inafanya kazi vizuri sana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha ina cleanse mwili wako, inatoa takataka mwilini na kuweza kuwa vizuri, kwa sababu sumu zinapokuwa ziko nyingi mwilini zinakuwa ni rutuba kwa magonjwa, zinakuwa ni rutuba kwa chanzo matatizo mingi katika miili yetu. Kwa hiyo ndio muhimu sana kuzitoa, na tunaenda kuzitoa kwa kufanya nini? Kufanya detox, kuusafisha mwili wetu. Ndio tunaenda kupata hiyo program. Walikaa washauri wa afya wakadesign program ambayo inafanya kazi vizuri sana kuhakikisha kuweza kutoa sumu mwilini, kutoa taka mwilini na kufanya mwili uwe na afya bora. Sasa hii package inafanya kazi vizuri na iko salama kwa jamii zote. Imesajiliwa zikiwa na kampuni za Kiislamu na sio za Kiislamu na taasisi zote zinasoma mambo ya swala maafya hapa kwetu Tanzania, lakini pia na kidunia imethibitisha. Na ndio maana hiyo program inauzika kwenye nchi zaidi ya 160 duniani kwa sababu ya ubora na namna gani inaweza kufanya kazi. Sasa kwenye hii package kwa ina faida nyingi mno na ina umuhimu sana kuweza kuitumia. Na kabla tuenda kuichambua hii package namna gani inaenda kufanya kazi, mimi nataka tujue dalili za mwili wenye sumu au wenye taka ambao unahitajika kuweza kusafishwa ili kuweza kupunguza hizo taka, kupunguza mwili na kina kuweka mwili uko vizuri. Kwa dalili ya kwanza ni uzito. Dalili ya kwanza uzito ambao haupungui. Uzito ulikuwa mkubwa ambao huu haupungui. Yaani leo una uwezo ukajinyima kula, ukafanya diet, unaweza ukafanya mazoezi, lakini still ukijiacha kidogo tu unarudi tena kule kule. Kwa hiyo ukiona wewe uzito wako haupungui, hii ni saini moja ambayo inakujulisha kama mwili wako una sumu na unahitaji kuweza kusafishwa, kwa sababu sio kila sumu itatoka tu mwilini mwako. Ni mfano kama wa madoa. Kwa hiyo kuna baadhi ya madoa mengine ukitia maji yanatoka, kuna madoa mengine ukitia maji hayatoki, ukitia sabuni hayatoki, ukitia jiki hayatoki. Hasa uzuri wa hii package inafanya kazi ya kuweza kutoa taka zote, sumu zote mwilini. Sasa kwa mtu ambaye ana hii challenge ya kuwa anapungua baadaye akijiacha kidogo anarudi tena, kwa hiyo ipo kwenye package akitumia hiyo challenge ataweza kuipata tena. Kwa hiyo inaenda kusaidia. Hiyo ni dalili ya kwanza ya mtu mwili ambao ni sumu, mwili ambao kwa haupungui, kufanya mazoezi hata kufanya diet. Lakini pia machovu, kuchoka ovyo ama kuchoka kusiko eleweka. Hii pia ni saini nyingine, maana kuna baadhi ya watu machovu masaa 24. Akienda hivi kidogo kakaa hivi, yani kila muda huyu mtu anajisikia kachoka choka, hayuko active. Kwa hiyo pia ni saini ambayo ya mwili una sumu mwingi mwilini. Kukosa usingizi na kusinzia mara kwa mara na kupata stresi wakati wa usiku. Sometimes mtu kalala sasa hivi unamwamsha hapa dakika 5 nenda kumweka sehemu nyingine anasinzia, hayuko active. Kwa hiyo usingizi, kuhisi kukosa usingizi ama usingizi mara kwa mara, hizo zote ziko ni dalili ambazo zinajulisha kama huyu mtu ana sumu nyingi mwilini. Maumivu ya kichwa mara kwa mara zinaingia katika mtu ambaye mwenye sumu nyingi mwilini. Umeona? Kuko yani kuwa na mudi mbaya mara kwa mara, umeona, kukasirika ovyo inaingia katika changamoto ya huyu mtu mwili ambao una sumu nyingi mwilini. Mwili kutoa harufu mbaya hususan kwenye jasho, kutoa jasho kali kwenye kinywa, mdomo ukiwa na harufu mbaya, lakini pia kutoa choo chenye harufu mbaya. Pia hii ni dalili nyingine. Yaani ukiona wewe mwili wako unatoka jasho lakini linanuka vibaya, we kinywa chako kinatoa harufu mbaya, hiyo ni saini. Lakini pia pamoja na choo, yaani kuna baadhi ya watu kunakuwa ni shida, yaani akitoa choo chake mtihani, kiasi ya kwamba unaweza ukachukua hata mbu ukachukua shuka ukajifunika, then baadaye ukamtia mbu mle ndani ya shuka, then baadaye ukaanza kupumua. Kwa hiyo ukifunua shuka mbu amekufa kabisa. Yaani choo the way kinavyokuwa, kama mbu hajaweza kustahimili, je, wewe binadamu huko ndani kuna hali gani? Unajua hivyo vitu vimekaa kwa muda gani mpaka vinafika stage ya kuweza kutoa hizo harufu? Kwa hiyo hiyo kutopata choo ya hiyo mwili kutoa harufu mbaya ni saini ambayo inakujulisha. Lakini pia dalili ya saba, kupata choo kigumu au kukosa choo kabisa. Maana kuna baadhi ya watu wanajisikia furaha, mtu anakula asubuhi, jioni, usiku, haendi chooni hata mara moja, anakaa siku 2, siku 3, wiki, mtu anajiona kama mzungu labda hani. Kumbe kutopata choo inasababisha matatizo mingi katika miili yetu. Kwa hiyo kutopata choo ni sign ambayo inakujulisha. Yaani kama unakula mara tatu Unatakiwa at least chooni uende mara tatu au mara mbili. Lakini ukienda mara moja ama ukiwa huendi kabisa kwa siku, hiyo ni sign ambayo inakujulisha kama mwili wako una sumu na unahitajika kuweza kuondoshwa, na kuna changamoto ambazo zitaenda kukumba tu kwa mtu ambaye hapati choo. Lakini pia maumivu ya misuli na viungo yasiyoeleweka, hiyo pia inaingia. Ndio maana kwa watu wanene wakitaka kuondosha maumivu ya viungo au kwa mtu ambaye viungo vinauma, kwanza angalia uzito wako uko vipi. Yaani punguza kwanza uzito, utakuta kuna vitu vingi vinakaa vizuri. Fangasi, mambo ya masuala ya mba, mafangasi, miwasho katika sehemu za ndani za mwili, hizo zote hizo sura kutoka kuwa haina nuru, mtu nakuta ngozi yake yani kama imefubafuba fulani hizi, zote ni saini ambazo zinajulisha kama mwili una sumu nyingi mwilini unataka kusafishwa. Lakini kwa kuwa sensitive na harufu hizi, kuna baadhi ya watu wakisikia harufu fulani ya mafuta ama harufu ya chakula ama harufu fulani, yani kama anahisi kichefuchefu fulani mwilini mwake, au sometime kala baadaye kanywa maji, lakini kuna hali fulani hivi inakuwa inatokea mwilini. Kwa hiyo pia ni sign ambayo inamjulisha huyu mtu kama ana changamoto ya sumu nyingi mwilini. Lakini pia kuwa na hamu ya kula vyakula vya mafuta sana na sukari pamoja na chumvi nyingi, pia hii ni sign ambayo inajumuisha kati ya mtu huyu mwili wake una sumu nyingi mwilini. Lakini pia kuwa na magonjwa yanayotokana na mmeng'enyo wa chakula. Hapo tunazungumzia masuala mapresha, masuala ya masukari, masuala ya vidonda vya tumbo, masuala ya miguu, masuala ya uzazi. Ni magonjwa ambayo yanakuja kutokana na mmeng'enyo wa chakula. Haya pia yanakuja haya magonjwa kwa sababu ya hizi sumu za ziko nyingi mwilini. Sasa kwenye hizi dalili 12, ukijiona upo na dalili kuanzia tatu kuendea juu, unatakiwa kuweza kuchukua hatua za haraka kabisa kuweza kusafisha mwili wako ili usije ukapata magonjwa makubwa baadaye. Maana hizo zitakaa, lakini zitaanza kurundika uchafu, zitatengeneza mafuta, zitatengeneza changamoto nyingi katika hali yako. Sasa ukijiona una dalili tatu kati ya hizi, anza kuchukua hatua za haraka kabisa kabla haujapata matatizo makubwa. Sasa ndio maana kampuni ya Forever walipokaa washauri wa afya wakadesign package ambayo inafanya kazi vizuri ya kuweza kusafisha mwili, tena ni natural, haina side effect yoyote kwenye mwili wako. Kwa hiyo kwenye hii package ambayo inaitwa julikana kwa jina la C9, na kwenye hii package ni program ambayo ina bidhaa tano ndani yake, ikiwemo bidhaa moja inaitwa aloe vera gel, ni hii iko kwa mfano kwa njia ya juisi, na kuna bidhaa ambayo inaitwa Forever Theme, kuna Garcinia, kuna Forever Fiber na kuna Forever Light. Hata mimi nitajaribu kuzigusia kidogo. Sasa umuhimu wa aloe vera gel. Aloe vera gel kazi yake kubwa ni kwenda kusaidia kusafisha na kukwangua mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu 90% ya kinga mwanadamu imo katika mmeng'enyo wa chakula. Mmeng'enyo wa chakula ukuwa mbovu, mara mingi rahisi kukushambulia. Utachoenda kufanya kuusafisha, kuukwangua vizuri ili system za mwili baki zifanye kazi vizuri. Kwa hiyo hii kazi kubwa ya aloe vera gel itaenda kusaidia mmeng'enyo wako ukae vizuri, lakini pia na kuweza kusaidia kuupa vile virutubisho kamili mwili wako ambavyo vinahitajika. Lakini pia husaidia kuondosha sumu zinazotokana na uchafu wa vyakula, vinywaji, hewa, madawa, umeona, vyakula vya mafuta, vyakula vya chumvi nyingi hivyo tayari. Kwa hiyo hii husaidia katika masuala ya mavumbi vumbi hizo uchafu wote ambao umeingia kwa njia ya madawa, kwa njia ya chakula, kwa njia ya hewa, hiyo hisaidia kuweza kuondosha hizo takataka. Kwa hivyo hupa mwili nafasi ya kuweza kuunguza mafuta kama vile unavyotaka mwilini. Kwa hivyo vitu vikiondoka, mwili utakuwa vizuri, kwa hiyo afya itaenda kuwa vizuri. Kwa hiyo na baadaye hata mwili utaupa nafasi nzuri ya kuweza kuondosha zile taka ambazo pia zimekaa muda mrefu kisawa sawa. Lakini pia huimarisha kinga ya mwili kwa kulisha seli moja kwa moja. Kwa hiyo aloe vera gel ina virutubisho zaidi ya 75 ambavyo ni muhimu kwa ajili ya kuweza kusaidia kuizilisha hizi seli za mwili zikaa ziko vizuri. Lakini pia husaidia hii kwenye husaidia kuyeyusha vimbe, lakini pia kuweka sawa presha, sukari, vidonda vya tumbo na kadhalika. Kwa watu ambao changamoto hiyo ambao inatokana na hiyo mifumo ya chakula, hiyo inaenda kusaidia vizuri. Husaidia katika swala zima la figo, umeona, ini. Kwa hiyo huboresha mfumo mzima uko vizuri, kwa sababu kwenye ini ndio ghala la kuhifadhia virutubisho, Lakini pia na figo inafanya kazi ya kuweza kutoa zile sumu, kwa sababu vile viungo vinavyofanya kazi ya kuweza kutoa sumu, hii aloe vera gel inaenda kuvisapoti, kusaidia vitoe zile taka ambazo zipo, lakini pia kuvisafisha na kuviondoshia matatizo, lakini pia na mwili kuweza kutoa zile taka kizuri. Kwa sifa kubwa ya aloe vera gel kwenye safari yako kuweza kupunguza uzito, kwenye safari yako kuweza kuondosha kitambi, kuondosha mafuta, itaenda kusaidia kucover vitu vyote vinavyodili katika mmeng'enyo. Mmeng'enyo wa chakula unaanzia kwenye mdomo mpaka kwenye sehemu ya haja kubwa. Kwa hiyo itaenda kusaidia kuhakikisha huo mmeng'enyo unakuwa kwa vizuri, kila kilichowekwa pale kinaenda kufanya kazi yake, kilichokuwa kitakiwa kuweza kutolewa na kile ambacho kinatakiwa kuweza kuboreshwa ili kuweza kukusaidia kwenye afya yako. Kwa hizi aloe vera gel zipo mbili kwenye package. Lakini pia kuna bidhaa nyingine ambayo inaitwa Forever Garcinia kwenye hiyo program ya C9. Na kazi kubwa ya Garcinia inaenda kuunguza mafuta mwilini, na hii no matter unafanya mazoezi ama haufanyi mazoezi, itaenda tu kuunguza mafuta. Yaani ukiwa unafanya usifanye, hii haitaki hizo cholesterol au mafuta. Sasa haya mafuta kwenye mwili, mafuta kwenye tumbo, mafuta kwenye mapaja, mafuta kwenye moyo, haihitaji hiyo issue. Kwa hiyo itaenda kusaidia kwanza kuweza kuunguza hayo mafuta na kuweza kuiondoa, lakini pia itasaidia kuweza kuondoa appetite ya kula kwa wale watu ambao watajisikia kula kula ovyo. Kwa hiyo itaenda kusaidia kuweza kucontrol na kuweza kuweka vizuri ile appetite ya kula. Kwa hiyo itakuwa inakusaidia vizuri kwa hutoweza kupata ile hamu ya kula mara kwa mara, umeona. Lakini pia inasaidia kuboost mmeng'enyo wako wa chakula na mmeng'enyo wako wa chakula, hivyo utapungua kwa haraka zaidi, na kwa ajili ya kuweza kuboost kwa mmeng'enyo. Ukisha boost kwa unakuwa kama unaongezewa nguvu fulani kwa ajili ya kutapika ama kutoa vile ambavyo viko mwilini. Kwa hiyo inakupa uharaka zaidi wa kuweza kupungua, lakini pia inasaidia ku maintain mwili baada ya kupungua. Kwa hiyo hata baada ya kupungua inasaidia kuweza baada ya kutoa hizo taka, mafuta nini, ku maintain mwili wako katika muonekano ule ule na katika hali kama ile ile ile. Kwa hiyo sio kutorudi tena kule kule ulipotoka, yani mafuta nini vikanini, ina maintain katika hali kama ile. Lakini pia husaidia kuweka kiwango cha sukari sawa kwenye mwili, kwa sababu changamoto ya sukari inakuwa inabebwa na vitu kama viwili, aidha kongosho haitoi insulin ambayo inatakikana, au damu yako imezidi sukari. Kwa hiyo itaenda kusaidia kuweka kiwango sawa cha sukari kwenye mwili. Lakini pia huvunja wanga mwilini, ili yani vyakula hivi vya wanga mwilini na kukupa wewe kama wewe nguvu, lakini pia na sio mafuta, yani kukupa wewe vyakula vile vyakula vya wanga kuvivunja, lakini pia kuweza kuongeza mwili wako kwa nguvu. Hivyo hairuhusu kuhifadhi mafuta kwenye mwili. Kwa hiyo kazi kubwa Garcinia itaenda kufanya kazi ya kuhakikisha inadili na mafuta katika sehemu zote za mwili ambazo zimepokea, kwa sababu zile sumu zikishakuwa nyingi, taka zikishakuwa nyingi, zinatafuta sehemu za kwenda kujificha. Sasa hizo sehemu zote za kwenda kujificha ndo kazi kubwa ya Garcinia kwa ufupi, ndo inaenda kufanya kazi ya kuweza kuhakikisha zinatoa vile vitu na kuirekebisha ile mifumo ambayo imekosa, labda imepata rutuba yale ya vya material ya sumu nyingine kwa ajili ya mifumo, labda kuwa hivi kwa hivi, mwili kwa hivi, tumbo kwa hivi. Kwa hiyo hii inaenda kukava katika hilo eneo. Lakini pia kuna hii Forever Light Ultra, na Forever Light Ultra hii ni mchanganyiko wa protini, na hii imechanganyika protini ambayo inatokana na mimea pamoja na hizi maharagwe, hizo soya na matunda mengine, na husaidia kuimarisha misuli na kuboresha seli za mwili. Kuimarisha misuli, viungo, zare, misuli ya mwili ikaeko vizuri, masuala ya nyama nyama hayo tare yakako vizuri. Lakini pia hii itaenda kuboresha na seli. Seli ndo kila kitu kwa mwili wa mwanadamu. Lakini pia ni lishe tosha kwa kujenga mwili kwenye sehemu za nyama baada ya mafuta kuondoka. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaweza kusema bwana, mimi nitapungua, labda nitakuwa bapa, nitakuwa hivi. Hapana. Kwa Forever Light inaenda kukava hiyo sehemu, kwa sababu hichi ni kama chakula, yani ni chakula kabisa. Na hii hata kama ukiwa mtu unaumwa, umedhoofika, unaweza ukaitumia hii, itakusaidia kukupa mwili, lakini pia itakusaidia kukupa mwili wenye afya. Kwa hichi ndio chakula chako kwa siku ya kwanza na siku ya pili Wakati unaendelea kutumia package yako. Lakini pia hii Forever Lite Ultra itasaidia kuimarisha swala zima la uzito. Kwa hiyo kwenye swala la uzito na kwa hakuna mjadala, kwa uzito wako utakuwa uko vizuri na utakwenda kupungua vile mwili unavyovihitaji, kama mwili unavyohitaji kuweza kupungua. Lakini pia husaidia kuimarisha misuli na viungo na afya ya moyo. Misuli, viungo tumevizungumzia zote, inaweza kusaidia kuimarisha na afya nzima ya moyo, kwa sababu moyo unapata kazi kubwa sana wakati zile sumu ziko katika mwili, wakati mafuta yako mwilini. Kwa sasa kuna athari zinakuwa zinabeba. Sasa uzuri wa Forever Lite Ultra itaenda kukava hizo sehemu, misuli yako ikawa vizuri, viungo, lakini pia na afya ya moyo ikarudi kwenye ile hali yake ambayo inatakiwa kuweza kuwa. Lakini pia hulisha virutubisho kamili mifumo yote ya mwili, hivyo inapambana na matatizo yaliyotokea kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo tumeshazungumzia matatizo ambayo yanakuja katika mmeng'enyo wa chakula, vidonda, nini, masuala kama hayo. Kwa hiyo inapambana nayo na kuweza kurecover, kurudisha mwili katika ile hali yake. Na hunenepesha ukiitumia ukitia maziwa, lakini pia na hukufanya upungue ukiitumia ukiwa unaitia maji. Ndio kama ninavyoongea mwanzo. Kwa hii ina play part ya kuweza kumaintain mwili, lakini pia hii Forever Lite Ultra kiujumla ni kama ni chakula chako ambacho kinaenda kuboresha mwili wako palipo na madhaifu pa kuweza kujenga, lakini pia na kuweza kusaidia kama ndo lishe wakati unatumia programu yako ya kuweza kupunguza uzito, kupata ule mlo sahihi, mlo mzuri ambao utaenda kukusaidia kujenga mwili ukiwa una afya bora zaidi, na faida nyingine ambazo unaweza ukasoma mwenyewe. Lakini pia kuna Forever Theme kwenye package. Kuna hiyo Forever Theme, na kazi kubwa ya Forever Theme inasaidia kwenye kuongeza metabolism ya mwili na kuupa mwili uwezo wa kufanya mazoezi bila kuchoka. Hivyo inasaidia kwenye safari yako ya kupunguza uzito ama ya kupunguza mwili ama mafuta. Kwa hiyo itasaidia kwenye hiyo metabolism tayari, kwa kujikuta wewe mwili una nguvu ya kutosha, hamasa unaipata, lakini pia unaona kabisa uko katika safari nzuri, mwili unauona unavyokwenda. Kama leo najiona umepungua hivi, yani unaona kabisa mwili unavyokwenda na kuna ile hamasa ambayo unaipata unapotumia Forever Theme. Lakini pia hii Forever Theme huongeza kiwango cha joto mwilini, hivyo hurahisisha uchomaji wa mafuta yaliyoganda chini ya ngozi. Kwa hiyo kuna baadhi ya taka kama tulivyosema kwenye mfano wa jiki ile, haziwezi kutoka hivi kwa sababu inawezekana kuna vyakula toka Ramadhani ya mwaka huo vipo, toka miaka hiyo vipo. Sasa hivyo havijafikiwa na haviwezi kufikiwa kwa kufanya mazoezi, tunakula maji. Kwa lazima vipate vitu vya ziada. Ndio nakuta hii Forever Theme inaenda kufanya kazi ya kuweza kutoa mafuta yaliyoganda katika mwili, mafuta yaliyokaa katika mishipa ya muda mrefu, kwa ajili ya kuweza kusaidia kuweza kupunguza, lakini pia na kuweza kuyatoa kiurahisi. Kwa hiyo itaenda kusaidia sana katika safari yako mwili kukata vizuri inavyotakikana. Lakini pia husaidia kuupa mwili nguvu na uwezo wa kuweza kuondoa ile hali ya njaa kali wakati unaendelea na zoezi la kupunguza uzito. Kwa sometime labda kwa vile mtu hujala muda mrefu, ya kwa vile ushazoea kula na hii program siku ya kwanza na siku ya pili hautaweza kula chakula cha kawaida, chakula chako kitakuwa ni matunda na hii Forever Lite Ultra, na utapangiwa tu mlo mzuri. Lakini pia unaweza ukajihisi labda mwili utakuwa na hamu njaa ya kula sana. Hapana, hii itaenda kusaidia hii kwa ajili ya kuweza kucontrol ile appetite, ile hali ya mwili kuhitaji sana. Hii inakuwa inatoa madini ya kuweza kusaidia. Kwa kiujumla, hii Forever Theme inaenda kusaidia kuchumbua vitu ambavyo vimekaa muda mrefu katika mwili, kuondosha athari za makemiko zilizokaa muda mrefu katika mwili, aidha kwenye moyo, aidha kwenye mishipa ya damu, aidha kwenye ngozi, aidha katika utumbo, katika vile vitu ambavyo vilikuwa vya muda mrefu kwenye mwili. Kwa itaenda kusaidia kuzibua, kutoa na kuweza kuwa uko vizuri. Kwa hiyo itasaidia kupa hamu ya mazoezi na vitu vingine. Lakini pia kuna package nyingine inaitwa Forever Fiber kwenye hii program. Na kazi kubwa ya Forever Fiber hii ni nyuzi nyuzi muhimu ambazo kwa ajili ya kuboresha mfumo wa usagaji wa chakula, kwani husaidia kuwapa wale bakteria rafiki. Yani kwenye tumbo kuna bakteria wazuri na kuna bakteria baya. Kwa wale bakteria wazuri wale kuweza kuwasaidia kuweza kuwa na nguvu, lakini pia cha kumeng'enya chakula vizuri. Kwa hiyo ya kumeng'enya chakula vizuri katika utumbo, kuzalisha, hivyo hufanya kazi ya utumbo uweze kumeng'enya chakula vizuri na kwa urahisi. Kwa hiyo vile vinavyoingizwa katika mwili viweze kufyonzwa vizuri, vile ambavyo vinavyoingizwa katika mwili viweze kutolewa vizuri na kuwasupport wale bakteria wadudu wazuri kwenye mwili na kuweza kuwasaidia mwili ukoko vizuri. Lakini pia hukata hii pia Forever Fiber hukaa tumboni kirutubisho hichi kwa muda mrefu, hivyo hufanya mwili usijisikie, yani ujisikie kushiba tare na kuepusha ile kula mara kwa mara. Kwa unajikuta mwili unaukuta kama upo healthy, uko na afya, yani sio kama unajisikia kunjaa kali, hapana, unajisikia tu uko vizuri mwili, kwa sababu bakteria ile wanakuwa wanafanya kazi vizuri kuulisha mwili, lakini pia na kuhakikisha kuna vitu vibaya vinatoka, lakini pia unajikuta wewe kama wewe upo tu na huko na njaa, kwa unajikuta uko vizuri kwa sababu inakaa muda mrefu. Lakini pia husaidia kudhibiti ukuaji wa vimbe na kuvimbua kwa urahisi kutokana na sehemu zilizotanuka. Yaani kama mtu labda kuna baadhi ya hivyo vitambi ambavyo tunavizungumza, mtu kimuona hapo nakuta sasa mafuta amekamata hivi, umeona? Au utakuta mtu kuna baadhi ya sehemu nyingine ambazo zimevimba labda kwa nini, kama kwenye matumbo pembeni. Kwa hii pia itaenda kusaidia kazi kuweza kuunguza zile, lakini pia kuweza kuondosha yale mafuta, lakini pia na kuchoma choma kwa haraka zaidi na kusapoti hata hivi virutubisho vingine vikafanye kazi ambayo imekusudiwa vizuri zaidi. Kwa hiyo iko kama hivyo, lakini pia inasaidia kusafisha taka kwenye mifumo ya upumuaji, mfumo wa uzazi na husaidia afya kwa ujumla kulisha mwili vizuri. Kwa hiyo hususan katika masuala ya mfumo wa uzazi, kwenye figo hizo, kwenye mfumo wa uzazi inaenda kufanya kazi vizuri, kwenye mfumo wa upumuaji, kwa taka zile ambazo zilizopata katika masuala ya hewa, umeona. Kwa hizi nyuzi nyuzi zina faida nyingi mno katika swala zima la kujenga hizo. Kwa kiufupi, Forever hivi Fiber inaenda kusupport tare vile virutubisho vinavyoingia hivyo vifanye kazi ambayo imekusudiwa, lakini pia inaenda kusupport Forever Fiber kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mifumo mingine ya mwili inafanya kazi na inapata ile lishe ambayo inatakikana, na kila sehemu kuisupport na bakteria nini vinavyoingia virutubisho vimeng'enywe, kwa sababu mwili unakuwa seli zinakuwa chafu, umeona, zinakuwa zimepata labda na changamoto fulani. Kwa hiyo itaenda kusaidia kupambana kuhakikisha vile vitu vinavyoingia vinakuwa vizuri. So kwenye hiyo package nzima ya Forever ya C9, kwa hiyo inakuwa ina combination ya hizo bidhaa tano. Hizo aloe vera gel zinakuwa ziko mbili, kuna hiyo Forever Fiber, kuna hiyo Forever Theme, kuna Forever Garcinia, lakini pia na kuna hiyo Forever Layer Tetra. Sasa uzuri wa C9 inaenda kufanya kazi ya kuweza kujenga kuanzia huko kwenye nywele, yani mpaka chini kwenye kucha. Yani unajikuta mfumo mzima umefanya kazi. Hii ni service tosha kwa mwili. Kama unavyoona gari yako unaenda kuipeleka labda gereji ikafanye service kila mwezi kwa ajili ya afya nzuri ya mashine. Honda unaenda kupelekwa service kila mwezi kwa ajili ya afya nzuri ya mashine. Hasa hii kazi kubwa C9 inaenda kufanya kazi pia ya kuweza kusafisha mwili wako. Kwa hiyo kuweza kuifanyia service mwili wako. Unaposafisha mwili wako unajikuta zile system zote 11 za mwili ambazo zinachangia kwa ajili ya kuweza kujenga afya yako vinakuwa vizuri. Kwa hiyo afya ya moyo utafanya kazi yake na utakuwa umeutendea haki moyo. Kwa hiyo athari ambazo zimezipata zitaondosha. Lakini pia figo, ini, ngozi, mfumo wa upumuaji, ubongo, tari, mfumo wa usambazaji wa damu, hata kinga yako itakuwa vizuri. Na ndio maana matokeo yake watu wengi wanaotumia bidhaa wanaenda kusaidia ku lose weight, kupunguza mwili. Kwa hiyo unaweza ukatumia kuwa mnene na unaweza ukatumia kuwa mwembamba. Matumizi tutabadilika, kwa mnene atumie hivi na kwa mtu mwembamba atumie hivi. Kwa hiyo lakini inafanya kazi vizuri kwa watu wote, kike, kiume, mkubwa, mdogo, unatumia kwa ajili ya kusafisha mwili. Kwa hiyo kwenye program kuna hiyo tepu, utapima katika sehemu zako za mwili ambapo unataka kuzipungua. Meza hiyo hiyo mezani utaenda kupima tare, utapima kwenye uzito wako, utarekodi. Kuna kitabu cha special cha kukuongoza, asubuhi fanya hichi, jioni fanya hichi, usiku fanya hichi. Na sisi kama sisi ambao tunakupatia hizi program tunakuwa tunakuonyesha na namna gani wa mwongozo wa kuweza kutumia bidhaa. Kwa unapotumia hii program ndio maana watu wengi wanakuwa wanajisikia vizuri, wana lose weight vizuri, Anapata usingizi vizuri, mambo mingi yanakuwa yako vizuri kwa sababu mwili umeshasafisha, umeshatoa taka. Unaposema labda unafanya diet, unafanya mazoezi, huli, unajinyima nyima, mwili unakuwa hautoi zile sumu, sumu zinatoka chini zinakuja juu, kwa unajikuta unakaa stable. Ndio maana baada ya muda ukijiachia unarudi tena vile vile. Kwa kinachotakikana ni kuzitoa hizi sumu, sio kuziacha. Ukizitoa ndo zinatoka, then baadaye unajikuta uko vizuri. Kwa hiyo hii ni part moja nzuri sana kwa ajili ya kuweza kupunguza mwili. Kwa hiyo hiyo program inafanya kazi ya kuweza kupunguza kilo 3 hadi kilo 9 ndani ya siku 9. Hii program ya C9. Na uzuri niko na mashuhuda wingi mno ambao wameweza kutumia hii program na imeweza kufanya kazi vizuri. Udada ambao unamuona ni mama anaitwa Veronica. Ni alikuwa na uzito mkubwa, lakini pia alikuwa na changamoto ya ugonjwa wa kisukari katika huo mwili ambao unauona. Na alikutana na sisi Forever na tukaweza kumpatia hizi program na akaweza kutumia program ya siku 9 ya C9 ikaweza kumsaidia, akaweza kupunguza kilo nyingi mno. Then akasema nataka nipungue zaidi, akaenda kwenye program nyingine ya A15 ya siku 15 ambayo pia atakuja kuizungumzia, akaweza pia kupungua zaidi. So hii ambayo unavyomuona hii before alikuwa katika muonekano kama huo, na sasa hivi after yuko katika muonekano mmoja mzuri sana, na ameweza kutumia hizi program na ameondokana pia na ile changamoto yake ya kisukari. Lakini pia dada ambaye unamuona anaitwa Zawadi. Huyu alikuwa na uzito mkubwa karibia kilo 100 na kitu, na alikuwa na shida moja pia kizazi cha muda mrefu karibia miaka kama sikosei miaka 5 miaka mpaka 6, hakupata kushika hata ujauzito kwenye ndoa yake. Lakini pia kwa sababu ya uzito ulikuwa kupitiliza, hata hospitali anaambiwa uzito, kuna baadhi ya mirija, kuna baadhi hivi havifanyi kazi vizuri. Sasa Mungu mkubwa amemjalia kukutana sisi tukaweza kumpatia program Zawadi ya kuweza kupunguza uzito na akaweza kupunguza kilo nyingi. Hapo unapomuona ana kilo 90 sasa hivi, na ameweza kutoka kwenye kilo 100 na 130 mpaka kwenye kilo 90. Kwa ameweza kupungua kilo nyingi mno. Na ndio maana hii C9 ukitumia, wako ambao wanatumia kilo 3 wanapungua, wako wanapungua kilo 5, wako wanapungua kilo 9, wako ambao wanazidi zaidi. Inategemea tuna way the way, kwa sababu unaitumia kwa na mazoezi. Kwa hiyo unakuwa unafahamishwa namna gani. Kwa aliweza kupunguza kilo zake nyingi mno, na sasa tunapomuona yuko katika muonekano mzuri na hajazidi. Huyu jamaa ni rafiki yangu kabisa, anaitwa Damadaska. Naye alikuwa na uzito mkubwa na changamoto yake uzito, lakini pamoja na kitambi alikuwa anaonekana kama ni mzee, anaonekana kama ni mtu mkubwa sana. Akasema bwana, mimi nawezaje kupunguza kitambi changu? Tena kitambi chake kilikuwa kimekaza kabisa, ukikigusa unaona kabisa kama hapa kuna shida. Kwa hiyo akaweza kutumia program yetu na ikaweza kumsaidia kupunguza kitambi chake, na sasa hivi yuko katika hali ya kawaida. Na sasa ameamua kuifanya hii business hii kwa ajili ya kusaidia watu wengine kupunguza uzito. Kwa hiyo kwa sababu watu wanamuona wanamwambia umefanyaje, umepungua? Akaambia nimetumia program tunaihitaji. Kwa hiyo unajikuta ameweza kugusa pia maisha ya watu pia kwa ajili ya kupunguza hizi bidhaa. Huyu kaka anaitwa Enos Salema, naye niko naye juzi tu nimemaliza kuzungumza naye hata kwa simu. Alikuwa na uzito mkubwa mkubwa mno, na kipindi nampatia program au kipindi anaipata hii program hizi bidhaa za Forever, sikuwa na uhakika mkubwa kama ataweza kupunguza, lakini hizi bidhaa zinafanya kazi moja very amazing, kwa sababu zinakupa ile lifestyle kabisa ya fanya nini asubuhi, jioni, na zinafanya kazi vizuri. Aliweza kupunguza kilo zake nyingi mno, na baada ya kupungua akaona bwana, hapa nilipo nataka nipungue zaidi, akaenda kwenye program ya siku 15 inaitwa A15 ambayo mwisho nitaizungumzia. Kwa akaweza kupunguza kilo nyingi, na sasa unapomuona kila siku zikienda mimi namuona azidi kupungua. Kwa hiyo ameweza kupungua na yuko vizuri, na ndio maana nakwambia change is possible. Kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo aliweza kupunguza kilo nyingi. Sasa hawa wote ni mashuhuda. Huyu jamaa anaitwa Saidi, wote ni mashuhuda waliweza kutumia hizi bidhaa. Sasa na wewe kama wewe unawezekana una hiyo challenge ya uzito mkubwa na unataka kupungua, una uzito, una kitambi, unataka kukiondosha. Kwa hiyo hii ni program salama kwa kuweza kumsaidia mtu yoyote yule kuweza kupunguza uzito. Faida za kusafisha mwili ziko nyingi. Faida ya kwanza ya kuitumia kuisafisha mwili kwa kutumia C9, utasaidia kwanza kupata muonekano, kupata kuondosha nyama zembe, kitambi, mafuta mwilini na uzito uliopitiliza. Kwa hivyo vitu vyote vitakuwa vina balance, vitakuwa vitaondoka na utakuwa uko vizuri, lakini pia na kukupa muonekano mzuri. Hebu can you imagine unapomuona hapa Saidi katika muonekano na katika muonekano. Can you imagine unapomuona Enos katika muonekano na muonekano. Kwa hiyo nakupa muonekano mmoja mzuri sana.
Kwa hiyo unakuwa uko vizuri. Lakini pia utapotumia hii bidhaa hii, faida zake nyingine unakuwa na mwili wenye afya ambao una afya nzuri na mwili wenye afya na kutozeeka haraka. Kwa unajikuta mwili wako upo mnene ama upo mwili wako wa saizi, lakini mwili ambao umejaa virutubisho. Lakini pia seli zako ziko vizuri, kwa sababu hizi seli zinakuwa zinakufa mwanzo. Kwa hiyo seli zinakuwa zako ziko vizuri, ndio maana unakuwa unaonekana na muonekano mzuri, unaonekana kama uko chini ya umri wako. Kwa hiyo watu wengi huitumia hii bidhaa, ngozi inabadilika, unajikita uko vizuri. Kwa ndio maana unaweza kuonekana kama ni kijana, uko chini ya umri wako. Lakini pia husaidia kujitoa kwenye athari za kisukari kinachokuja kwa mitindo ya maisha. Masuala ya vyakula, kukaa ovyo, hizo zote zinakuja zinaleta matatizo kama hujiondoa kwenye athari ya kundi la sukari. Hata kama una sukari itaweka level. Lakini pia kupunguza athari za kushambuliwa na magonjwa ya viungo, masuala ya viungo hayo, masuala ya mzunguko wa damu, damu ikiwa haitembei vizuri, shida za viungo zitatokea. Uzito kuwa mkubwa, shida za viungo zitatokea. Kwa hiyo itakusaidia pia hupunguza athari na kukuweka mbali na hizo changamoto, kwa hiyo utajisikia uko vizuri. Lakini pia husaidia kupunguza athari za hizi la nini hizi kiharusi, yani tunasema masuala ya athari za masuala ya cholesterol, stroke, hizo vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapokuwa uzito, yale mafuta yanajaa katika sehemu mbalimbali, yanatapakaa tu katika mwili. Kwa hiyo uwezekano wa kupata pressure ni mkubwa mno kwa watu wanene, na hiyo inakuwa haina mjadala. Kwa hiyo hii itaenda kusaidia pia kwa ajili ya kuweza kuondosha hadi mafuta, lakini pia wewe huweza kukuweka athari mbali na hizo changamoto za pressure, lakini pia magonjwa ambayo yanakuja kutokana na mfumo wa damu, lakini pia itakusaidia katika masuala hizo kiharusi, hizo stroke zisiweze kutokea, kwa sababu hiyo pressure baadaye ndio inazaa vitu kama hivyo. Lakini pia hupunguza athari za kupata magonjwa ya saratani, masuala ya kansa, masaratani hayo katika utumbo, saratani katika moyo, yani magonjwa mingi ya kansa utakuwa unasikia tu kwenye redio, lakini kwa kutumia program inakuepusha mbali na hivyo vitu. Lakini pia kupunguza athari za kushambuliwa na magonjwa ya moyo na figo, kwa sababu moyo utakuwa unafanya kazi vizuri. Moyo unapopa shida uzito, damu kupampu sio mchezo. Hunywi maji, moyo unaupa shida, figo hunywi maji zinachafuka. Kwa hiyo afya ya figo itakuwa vizuri, afya ya moyo itakuwa vizuri, damu itasambaa vizuri. Na tumepoteza watu wengi kwa matatizo hayo, figo, moyo. Tumepoteza watu wengi, kila leo tunapoteza. Sasa hii zinakuepusha kabisa, zinakupa afya, yani zinakuweka mbali na hivyo vitu kuja kukupata kwa mtu ambaye unatumia, kwa sababu mwili umesafika, uko vizuri, uko open. Kwa unajikuta hauwezi kushambuliwa vitu kama hivyo. Lakini pia husaidia kupunguza msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo utaondoka tu kwa sababu sumu zimeondoka, mwili unajisikia vizuri, una uwezo kutuma na kufanya kitu chochote, ubongo unatoa sumu zake vizuri. Lakini pia husaidia uwezo wa kufikiri vizuri. Lakini pia husaidia kupambana na kupata usingizi mzuri na kuboresha mfumo wa uzazi. Kwa hiyo kupata usingizi mzuri, watu wengi wana enjoy kulala. Yaani wanakuambia nalala vizuri sana wanapotumia program. Mimi nisha experience hicho kitu kwa watu zaidi ya 17. Wananiambia nalala vizuri sana ninapotumia program. Yaani katika usingizi unakuwa vizuri. Lakini pia afya uzazi, kwa sababu kwenye uzito ama hichi kitambi, yani kwa wanaume nguvu za kiume zina, yani ile sexy drive itapungua kwa kiasi kikubwa mno unapokuwa na uzito unapopitiliza. Kwa sababu kuna ini hapo kwenye figo, kuna tezi, kuna mfumo wa uzazi unakuwa unauminya, lakini pia ile mirija inakuwa inachukua mafuta. Kwa unajikuta performance ya uzazi inakuwa haiko vizuri, lakini unapotumia C9 performance yako uzazi itarejea, kwa sababu damu inakuwa inatembea vizuri, inafika kwenye uume vizuri, lakini pia na kuhakikisha mzunguko ule unakwenda vizuri. Kwa hiyo inasaidia sana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unapata usingizi mzuri, lakini pia performance ya uzazi ikae vizuri. Maana kwa wanawake zaidi alipata ujauzito. Sio kama ndio hii program ukitumia itakupa ujauzito, hapana. Hii inaenda kusaidia kuhakikisha ile mifumo yote inakaa vizuri, kwa hiyo inakuwa tayari kupokea chochote. Kwa hiyo kwa changamoto kama hizo kwa wanawake, masuala ya hormones inapanga vizuri. Kwa Kuweza kubalance vizuri hormones, lakini pia kuondosha takataka na athari zote ambazo zimekumba mfumo wa uzazi. Na kwa mwanaume ndio hivyo hivyo, afya nzuri ya tezi dume, afya nzuri ya uume, afya nzuri ya mfumo wa uzazi inakuwa iko vizuri. Hasa hii program iko salama kwa watu wote. Sasa unaweza ukaitumia na ikaweza kukusaidia vizuri. Kwa hiyo hii program ya C9 inafanya kazi ya kupunguza kilo 3 hadi kilo 9 ndani ya siku 9 tu unatumia. Na hii A15 inafanya kazi ya kuweza kupunguza kilo 10 hadi kilo 15 ndani ya siku 15. Kwa unapoanza na hii program yako C9, unasema bwana, mimi nataka nipungue zaidi, nimepungua labda kilo 5 lakini nataka niende zaidi, nipungue zaidi, utakwenda kwenye hii program ya A15. Ndio ambao wengine waliweza kutumia program mbili, aliweza kutumia hii, baada ya muda akaona bwana nataka kupungua tena, akaenda kwenye program nyingine. So hiyo A15 inasaidia kuweza kupunguza pia kilo nyingi zaidi na kupunguza kabisa. Lakini pia ukisema hapo bwana, hapa nataka hapa hapa nishapungua, hapa ndo napopataka, unachukua hiyo Vito 5. Hiyo ni program ambayo ya kusaidia kuweza kubalance na kumaintain mwili wako kuto kurudi tena kule kule ulipotoka baada ya kupungua. Umepungua tena baadaye ukarudi tena ukahangaika, hapana. Inakupa lifestyle nzuri. Hili kitu gani ukifanye, kitu gani utumie ili usiweze kurudi kule kule. Kwa kuna virutubisho mbalimbali ambavyo vinakusaidia asubuhi, jioni, usiku na kwenye maisha yako yote kwa ajili ya kuweza kusaidia afya na kuwa iko vizuri. So huyu jamaa anaitwa Paul Kasema, yeye alianza na hizi program zote mbili. Alianza kuchukua C9 na hiyo 15 na alikuwa na uzito kupitiliza mkubwa mno, kilo 130 na kitu, na aliweza kutumia hapo tunavyomwona na kilo 88 sasa hivi, na zimeweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa mno, lakini pia ameweza kuachana vile vitu vyote ambavyo nimemwambia vinasababisha kuongeza hizi sumu. Kwa hiyo program inafanya kazi vizuri sana sana sana, na tumeonyeshana hizi shuhuda just ile kuona kabisa kama kweli na wewe unaweza kuondoka na hiyo changamoto ambayo uko nayo. So hii program ukitumia itakupa uta reset your body, reset your habit, umeona, reset your mindset. Kwa unajikuta vitu vingi vinakwenda vizuri. I hope utakuwa umenielewa vizuri na kuweza kuifahamu vizuri ama japo kwa uchache program yetu ya C9. Sasa kutaka kupata hii program, onana na mtu yote ambaye amekutumia hii video kwa ajili ya kuweza kupa hii elimu. Onana na mtu yote ambaye amekutumia video, atakufahamisha namna gani ya kuweza kupata hii program yako. Kama ni mimi pia unaweza ukanicheki hapo na kuweza kufahamisha namna gani ya kuweza kupata. Na kwa tuna sehemu yote ambayo upo unaweza ukaipata. Kwa hiyo ndani ya masaa 24 unahakikisha umeshaipata. Kama uko kwa Tanzania itachukua muda mdogo zaidi, yani ndani ya muda mchache, masaa 4, 5, 6 umeshapata program yako. Lakini tunahakikisha ndani ya masaa 24 umeweza kupata program yako, na baada ya kupata unapewa mwongozo mzuri wa kuweza kuitumia. Kwa hiyo kama mtu yuko mbali, unatuma details zako, jina lako kamili, sehemu ambayo upo na sehemu ambayo unataka mzigo wako uweze kufika, namba kwa simu, ili mzigo unapofika uwe tayari na yani kuwa ready kwenda kupokea na kuletewa. Pia tuna deliver bure kabisa. Kwa popote ulipo programu itakufanya. Kwa namba za malipo ndio hizi hapo ambazo unaziona. Kwa karibu sana na I hope umeweza kuenjoy na I hope umeweza kujifunza kitu. Kwa hiyo nikukaribishe sana na anza leo, usingoje, kwa sababu afya ina thamani zaidi ya pesa. Afya ni kitu ambacho tunatakiwa tuweze kukiangalia kwa macho mawili. Changamoto ya uzito inahatarisha afya zetu na kuna athari chungu mbovu ambazo zinakuja kutokana na changamoto ya uzito, na nadhani kila mmoja anazijua. Leo hata mtoto mdogo umuulize tatizo ya uzito, tatizo ya unene, tatizo la hivi, atakwambia na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tusiipuuzie, hebu anza kubadilika. Hii ni program sahihi kabisa na unapewa guarantee ama nakupa guarantee ya siku 30. Unapotumia program haujapata matokeo, unarudishiwa pesa yako. Kwa sababu gani? Tuna uhakika wa kitu ambacho tunakifanya. Thank you, nikutakia siku njema. I hope umeweza kujifunza kitu. Hebu niambie uko wapi na lini ungependa kuanza kutumia program yako kwa ajili ya kuweza kuletea. Thank you.